Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huo tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama hujasubscribe chaneli yangu hii, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mie katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National pale tuna ofisi pia, au unaweza ukafika maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage pale tuna ofisi pia, au unaweza ukafika moja kwa moja maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Basi ndugu mtazamaji, kabla ya yote na kabla ya mwendelezo, basi namba zangu za simu unaweza ukanipigia kwa alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428 au namba ya Safaricom ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Namba hizo zinapatikana WhatsApp na pia zinapatikana na Imo, na unaweza ukanipata kwa namba hizo kwa Imo au Instagram. Basi ukiandika jina Dr. Sharifu Sharifu au ukaendelea kupata masomo mengi na vipindi vingi. Hapa ni kazi tu. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mazuri tunaendelea nayo, tunaendelea na kazi hapa, kazi tu, mwanzo mpaka mwisho inshallah. Tunaanza namna hii. Dawa unayoiona mbele yetu ni dawa ya mvuto mzuri sana, ni dawa ya kupendwa, ni dawa ya kupapatikiwa, ni dawa ya mvuto, ni dawa ya kuliliwa, ni dawa ya kukubalika kwa kila mtu, mwanamke, mwanamume, mtoto, jinsia yoyote, ukakubalika, ukapendwa na watu. Ni dawa ya mamlaka, kupanda cheo, kuongezewa cheo, kuongezewa mshahara katika kazi. Ni dawa ya kupapatikiwa na bosi, kupendwa na bosi, kupendwa na viongozi mbalimbali, wakubwa na wadogo, uwe uko shuleni, uwe uko ni mwalimu, uwe uko unafanya kazi yoyote serikalini, unataka upendwe, unafanya kazi viwandani, unataka ufurahiwe na mmoja na kila mtu. Hii ni dawa nzuri sana. Pia ni dawa nzuri pia kwa masuala ya biashara, mvuto wa biashara, mambo yako unapata upate wateja. Ni dawa nzuri katika masuala ya namna hiyo. Pia dawa hiyo pia ni dawa nzuri katika limbwata, mwanaume akupende, mwanamke akupende. Inatumika kwa ajili ya kuweka kwenye chakula, unaweka kwenye chakula, au ukanunua muhindi ukaipaka dawa hii, au ukanunua karanga ukaipaka dawa hii, au ukanunua biskuti ukapaka dawa hii, au ukanunua pipi ukapaka dawa hii. Chochote kinachoitwa kinywaji au mahindi au karanga au chochote, iwe pipi iwe biskuti, tilia nuia unavyotaka, mpeo yule unayemtaka, alafu akionja, basi utaona upendo mzuri mkubwa sana kwako. Ninawaletea vitu vya kweli ndugu mtazamaji, na dawa zenye maajabu. Nadhani wale mshapata mnajua kazi ninayoisema hapa, nasema dawa za ukweli. Sifundishi uongo, nafundisha ukweli kwa dawa nilizonazo ambazo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ameweza kunitunuku, kunijalia ujuzi na elimu hii inayoisambaza hapa kwa ajili ya kuwasaidia na kwa ajili ya kutatua kwa wale wenye vipingamizi kutokupata kazi, kutokupata mafanikio katika kazi zako. Maana unaweza ukawa umefungwa kinyota au umefungwa kikazi, ukajaribu kila njia zinakataa. Unajua ukifungwa kimwili unakuwa unafanya kila njia zinakwama, unaanzisha biashara inakufa, ukifungua kitu fulani hakiendelei, unazidi kufa. Mikono yako imefungwa au pesa yako imefungwa, imechukuliwa na mtu. Na ndio maana niliwaeleza unavyompa mtu pesa ambaye hauna uhakika nayo, itemee mate mara tatu, mpe na mkono au mpe na mkono, au kama ni mtu umuamini, basi kinachotakiwa kufanya itemee mate, mpatie nuia kwamba ukiloga akajiloge mwenyewe, ukifanya ubaya ukurudie mwenyewe. Fanya namna hiyo, nishawafundisheni. Na kama kuna mtu haumuamini, usimpe pesa, mpe mtu mwingine ampe pesa. Inakufunga kinyota, hata kama ni ndogo, ni hatari sana. Naomba mnielewe. Dawa hii ni dawa gani? Ni mchanganyiko wa miti mingi. Nitataja baadhi ya dawa ambazo ziko katika dawa hii. Ni dawa nzuri ya kuoga, unayoga asubuhi na jioni ndani ya siku 7 au 14 au 21. Matokeo yake haicheleweshi. Ukioga siku moja, kama ulikuwa umepoteza wateja wamekukimbia, wataanza kurudi. Simu utapigiwa, ulikuwa na wachumba wapenzi hawakupigii simu, wachumba hawakupigii simu, watakupigia simu kama ulikuwa umeachana nao. Ndani ya siku 7 matokeo ulishayapata.
Siku ya kwanza tu ukioga, dawa nzuri ukioga tu mwilini unaisikia. Ukioga utasikia ubadiliko katika mwili wako, utasikia mwepesi, mlaini. Hii ni dawa ya maajabu ndugu yangu. Dawa hii ukiipata utaifurahia. Nidaita ni dawa ya mliliwa, ya mkubaliwa. Sawa sawa. Ni dawa gani? Kuna miti ifuatayo katika humu. Kwanza nitaanza na vizimba. Kuna kizimba kinaitwa ngwashi. Sawa sawa. Kuna kananamba kizimba, kuna humbula kizimba, sawa sawa. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimo humo katika hii dawa. Kuna mchekea, sawa sawa. Kuna mvuto, sawa sawa. Kuna nyahinga, sawa sawa. Kuna kasela, sawa sawa. Kuna kalilalila, kuna mlililwa, kuna nyahinga, kuna ntamilo, Kuna mvunja, sawa sawa. Kuna pesa, Kuna dola, kuna pesa za dola, kuna pesa ya Kenya, kuna pesa ya Tanzania, kuna pesa ya Uganda, kuna pesa ya Switzerland, kuna pesa ya Kichina. Hizi ni baadhi ya pesa kama ninavyokuwa naziweka na wachanganyia, nawekea dola kama hivyo. Sio kasema naleta maneno ya uongo, nawekea vitu vya kweli. Kuna kioo humu ndani. Kioo kufanya mambo yako yakang'aa. Unanielewa vizuri? Kuna rubijo, kuna nyota ya angani iko humu ndani, kuna intaigora, Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo viko humu ndani. Kuna kifaulango humu ndani. Kuna kadudu kanaitwa kalilalila kako humu ndani. Kuna mbeshi iko humu ndani. Sawa sawa. Kuna ndege anaitwa kamenemene huko ndani. Kuna mwita chini, mwita wa chini huko ndani. Kuna mvunja jabari huko ndani. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo viko humu. Kuna mseka huko ndani. Kuna rugugumilwa huko ndani. Basi shukrani sana. Ukihitaji piga simu au ukipata basi tumia katika matumizi niliyowaelezeni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana. Mnaonifuatilia endeleeni kusubscribe.